Shufaa Herbs Ruqya Center.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa ala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Na ndugu katika imani, karibu tena katika chaneli hii ya Ustadh Wembe. Usikose kusubscribe ili uendelee kupata darsa mbalimbali za kiimani na darsa mbalimbali za kitiba kwa ujumla. Na leo nitakuja na mbinu ambayo nitakufunza vipi utapata habari ili kujua nani anayekuendea mbio, nani anayekufanyia ubaya, nani rafiki wa kweli, nani mpenzi wa kweli na kadhalika. Hapa hauhitaji majini, hauhitaji dawa, hauhitaji lolote, lakini kinachohitajika ni jina la Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Khabir. Yeye ni mwenye habari, yeye ni mwenye habari. Kwa hiyo ukitaka habari zako, basi mwelekea Allah kwa jina lake tukufu Al-Khabir. Al-Khabir, khe, Khabir, Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir. Yeye ni mwenye habari. Utatumia jina hili vipi? Kila wakati taja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wowote, wakati wa kulala, wakati unatembea, sehemu yoyote. Ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir. Pia unaweza kukaa mahali faragha, sawa, tafuta sehemu nzuri yenye utulivu, hebu ama kila baada ya swala soma hili jina kwa nia ya kutaka habari kunaendelea nini katika ulimwengu wa giza. Ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, kwa uchache mara 111. Utajua nani mwanga kwako, utajua nani rafiki mbaya, utajua nani ni nani. Ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir. Jisome kwa nia ya kutaka habari, mwambie ya Rabbi, kwa jina lako tukufu hili nipe habari, nani ananiendea mbio, nani rafiki wa kweli na kadhalika. Kumbatia jina hili ili uyajue mengi. Wabillahi tawfiq.